Soma kitabu cha Hesabu mlango wa 12 mistari 16 ya kwanza. Ni mistari mingi kidogo, kwa wavivu kusoma wanaweza kachoka, lakini kwa faida ya kile kilichoko ndani yake nitahitaji kusoma hiyo mistari yote. Hesabu 12 mstari wa kwanza mpaka wa 16. Nataka kwa utulivu, tuligusa kidogo tulipokuwa tunaangalia mifano kule mwanzo, lakini nataka leo tuingie ndani kidogo tuiangalie kama madhara ya kunyoshea wapakwa mafuta wa Mungu kidole. Ninyi ambao mmeamua kufungua magrupu ya WhatsApp kuwakashifu na kuwatukana watumishi, kuposti kwenye YouTube, Instagram habari za watumishi na kuweka vitu vibaya kule ndani, ukidhani unawakomoa, huwakomoi wao, unamkomoa aliyewaita na huwa hakomoleki. Sasa sio ni Kiswahili au Kinyakyusa, mtanisamehe tu. Angalia Hesabu 12:1 mpaka 16. Kisha Miriam na Haruni wakamnenea Musa, wakamnenea Musa. Sasa unaweza ukaelewa Kiswahili cha somo letu, wakamnyoshea kidole mtumishi wa Mungu kwa sababu ya mwanamke Mkushi aliyekuwa amemwoa. Kukosa hapa lilikuwa kwa Musa kuoa Mkushi, sio Mwisraeli, sio wa kwao, ameoa Mkushi. Hao wakanyanyuka. Sijajua nani aliyokuwa amewatuma, wakanyosha vidole kwa Musa. Nataka tuangalie vitu ambavyo huwa tunakoseaga. Anasema aliyekuwa amemwoa, maana alikuwa amemwoa mwanamke Mkushi. Angalia mstari wa pili, wakasema, je, ni kweli Bwana amenena na Musa tu? Hakunena na sisi pia? Bwana akasikia maneno hayo. Unajua hiki tafsiri yake ni nini? Kwa hivi anavyovisema ni yeye tu anasema navyo. Mbona sisi hatujaambiwa na Mungu? Kwa yeye tuseme ndo anajua na sana. Aseme na yeye tu, sisi asiseme na sisi. Haiwezekani. Hatujaambiwa hicho kitu. Biblia inasemaje? Bwana akasikia maneno yao. Kwa hiyo hata ungejificha kwenye kona ipi, wakati unamsema, unamchafua, unampaka matope kuhani, masihi, mtumishi wa Mungu, uwe na uhakika aliyemtuma atasikia. Angalia mstari wa 3. Basi huyo mtu, huyo Musa alikuwa mpole sana kama makuhani wetu walivyo. Sio mtu wa kuongea ongea kama ambavyo sisi tumezoea kuongea. Unaweza ukafika mahali amekaa hapo kana kwamba mtu fulani mnyonge yuko kwenye kona. Musa alikuwa mpole pia. Anasema sana zaidi ya wanadamu wote waliokuwa juu ya uso wa nchi. Anaendelea kusema Bwana akanena. Kwa hiyo hata walipomsema juu ya kuoa Mkushi, inawezekana hakujibu. Biblia imenyamaza kimya. Alinyamaza kimya. Amesikia lakini amenyamaza. Kama ni moyo ulianza kutoa machozi, chupa zikadaka, ujumbe ukafika kwa aliyemtuma. Wakati anaitwa kule Midiani hawakuwepo. Wakati kichaka kinawaka moto hawakuwepo. Anapewa maelekezo ya kila anachopaswa kufanya hawakuwepo. Leo hii Mungu amezungumza na Musa juu ya huyo Mkushi, wananyosha kidole. Mungu akasikia. Wacha nikwambie, Mungu amesikia hicho nachomsema huyo kuhani wako. Amesikia. Hayo magrupu mnayoyaunda huko ya kukashifu na kukana na kusema vibaya juu ya watumishi wa Mungu, usije ukadhani ni siri. Mungu anajua. Inawezekana ni mtumishi huyo tu hajajua, na inawezekana anajua, lakini ameamua kunyamaza kimya. Wakati fulani askofu wetu Dr. Alex Malasusa aliwahi kusema kwenye ibada moja, nilipenda sana. Akasema kuna wakati kuna watu wanaandika message ngumu wakitegemea nijibu na nyamaza kimya. Tafsiri yake ni nini? Kipimo cha kwamba umekuwa ni kunyamaza mahala ambapo ulikuwa unatakiwa useme. Huko ndo kukomaa. Kwa hiyo kipimo cha watumishi wa Mungu pia kupimwa kwamba wamekomaa haimaanishi tu kwa umri, wamekomaa kwenye kile wanachokifanya, ni kuto kukujibu pale unapomuumiza. Aisee, usiombe, ni afadhali ya kujibu kuliko akinyamaza kimya. Matokeo yake huwa ni mabaya kuliko unavyodhania. Ngoja niendelee. Anasema Bwana kanena ghafla na Musa na Haruni na Miriam. Anaposema ghafla, manake muda mchache toka muda ambao Miriam na Haruni wamemsema, wamemnyoshea kidole Musa, haikuchukua muda. Kwa ukinyosha kidole kwa makuhani wa Mungu haichukui muda.
Yaani kulipwa haki yako ya kosa ulilolifanya. Fanya kosa lingine, mimi sikuruhusu kufanya makosa mengine, lakini fanya makosa mengine, lakini sio la kumnyoshea kuhani wa Bwana. Aise, haichukui muda. Mungu anahitaji watendakazi shambani mwake. Biblia inasemaje? Shambani mwake mavuno ni mengi, watendakazi ni wachache. We hao hao wachache unataka kuwaumiza, Mungu akose watendakazi. Anasema ghafla Mungu akanena na Musa na Haruni na Miriam na kuambia, tokeni nje ninyi watatu, mwende hemani. Maanake walikuwa watatu, wako watatu. Ameamua, Kiswahili cha kina mama wanasema wanampiga singa, wanamsema kule ndani, wanamzodoa kuliko maelezo. Musa amenyamaza kimya. Mungu akaingilia kati akasema, tokeni nje. Anasema mwende hemani, kwenye hema ya kukutania. Basi hao watatu wakatoka nje. Bwana akashuka katika nguzo ya wingu ghafla. Kumbuka neno ghafla, haikuchukua muda. Kwenye nguzo ya wingu mlangoni pa hema akawaita Haruni na Miriam, nao wakatoka nje wote wawili. Musa akabaki. Kisha akawaambia, sikilizeni basi maneno yangu, akiwepo nabii kati yenu, mimi Bwana nitajifunua kwake katika maono, nitasema naye katika ndoto. Unaona hiyo sentensi? Anataka kuwaonyesha ya kwamba Musa kwa Mungu ni nani. Kwamba ninyi mnamuona ni mtu wa kawaida, ni ndugu yenu, ni mtu wenu wa karibu, lakini mimi Musa namtazama kwa jicho la tofauti. Wewe unamwona huyo mtumishi ni mtu ambaye ni wa kijijini kwenu, mmezaliwa naye, mmesoma naye, mmekuwa naye, mmecheza naye michezo ya utotoni, lakini liko jicho la Mungu. Angalia mstari wa 7, anasema sivyo ilivyo kwa mtumishi wangu Musa, kwa kuhani mpakwa mafuta wangu Musa, yeye ni mwaminifu katika nyumba yangu yote. Yaani anaaminika kwenye nyumba ya Mungu. Huyo mtumishi, huyo kuhani unayemnyoshea kidole, huyo mnayeweka mkeka wa kumsema na kumzodoa, anasema Mungu anamhesabu kama ni mwaminifu katika nyumba yake. Angalia mstari wa 8, kwake nitanena mdomo kwa mdomo. Kuna vitu ambavyo Mungu ananena na watumishi hawa tofauti na sisi waumini. Sasa unaweza ukasema vitu vingi kwenye hiyo kona, ndivyo neno linavyosema. Kwake nitanena mdomo kwa mdomo, maana waziwazi, wala si kwa mafumbo, na umbo la Bwana yeye ataliona. Mbona basi ninyi hamkuogopa? Unaona hiyo sentensi? Kumnenea, Kiswahili kizuri, kumdharau, Kiswahili cha somo langu, kumnyoshea kidole, kumkebei mtumishi wangu huyu Musa. Mmepata wapi ujasiri? Wakristo waamini, ninyi ambao mmelelewa kwenye hayo maisha mpaka mkamjua Mungu kwa kiasi hicho, mnapata wapi ujasiri wa kuwasema watumishi wa Mungu? Mnapata wapi huo ujasiri wa kuanzisha magrupu ya WhatsApp na kukosoa watumishi kwenye hayo magrupu? Mmepata wapi ujasiri huo? Ujasiri wa kukaa kwenye bana kuanza kuwasema watumishi wa Mungu vibaya, mnapata wapi huo ujasiri wa kuwapaka matope watumishi wa Mungu wanaowaombea usiku na mchana, waliobeba dhamana ya siri za Kristo, wasiolala wanakesha ili kuwafanya mambo yenu yaende vizuri? Na wewe ni shahidi ya kwamba hata hapo ulipofikia ni kwa sababu waliomba kwa ajili ya kwako. Umepata wapi ujasiri wa kuwabeza na kuwang'onga na kuwaona ni watu wa kawaida? Unajua nini kinachotokea kwenye hiyo hatua? Mstari wa 9, hasira ya Bwana zikawaka juu yao, naye akaenda zake. Usiombe hasira ya Bwana ishuke mahali. Ninajua unamfahamu Mungu wokovu. Mungu ni upendo. Hapa anasema hasira ya Bwana zikawaka. Kuna wakati Mungu anawakwa na hasira, na hasa kwenye kona mojawapo unapowanyoshea watumishi wake kidole. Usiombe ukutane na hasira ya Mungu. Kutana na hasira ya mwanadamu, kutana na hasira ya mnyama, lakini sio hasira ya Mungu. I say, usifanye mchezo. Na ndio maana ninarudia sana sana sana, fanya mchezo na mtu mwingine, lakini sio mpakwa mafuta wa Bwana. Fanya mchezo na kitu kingine, lakini sio masihi wa Bwana. Hasira ya Mungu ikishuka huponi. Angalia mstari wa 10. Kisha hilo wingu likaondoka kutoka pale juu ya hema, na tazama, Miriam akawa mwenye ukoma. Ni ndani ya muda mchache toka wamesema mpaka hasira ya Mungu imewaka, Miriam ana ukoma. Unaweza ukadhani uko salama, lakini inawezekana kiroho tayari umeshapigwa ukoma. Kuna mambo hayaendi, kuna hatua huwezi kupiga. Nini? Makuhani, wapakwa mafuta, hawa watumishi wa Mungu, mawakili wa Mungu. Miriam akapigwa ukoma mweupe kama theluji, Haruni akamwangalia Miriam na tazama, yu mwenye ukoma. Ndani ya muda mfupi. Angalia mstari wa 11. Kisha Haruni akamwambia Musa, E Bwana wangu, nakusihi sana usituwekee dhambi juu yetu, kwa kuwa tumefanya ya upumbavu na kufanya dhambi. Unaponyosha kidole juu ya watumishi wa Mungu, nakwambia mambo mawili ambayo Biblia inasema. Cha kwanza, unafanya jambo la upumbavu, lakini cha pili ni dhambi. Sio mimi, neno. Haruni anasema tumefanya dhambi, tumefanya upumbavu. Hii dhambi isikae juu yetu. Sasa fikiri wewe umeshupaza shingo, umewaumiza watumishi, umewajeruhi mioyo yao, umewacha wanavuja mioyo yao damu. Sijui kadhani Mungu atavumilia kuiona hiyo damu kwenye mioyo ya watumishi aliowaita, tena aliowaita kwa majina yao, aliyeingia gharama ya msalaba ili kuwafanya watumike kwenye madhabahu na maskani ya kwake. Hawezi akanyamaza hata siku moja. Angalia mstari wa 12. Na kusihi usiwe kama mmoja wa aliyekufa, ambaye nyama ya mwili wake nusu imelika, hapo atokapo tumbo la ngoja nirudie mstari wa 12. Na kusihi asiwe kama mmoja wa aliyekufa. Angalia maombi ya Haruni juu ya Miriam mbea mwenzake ambaye nyama ya mwili wake nusu imelika hapo atokapo tumbo la mama yake. Musa akamlilia Bwana. Uone namna ambavyo makuhani wanavyojali. Uone moyo wa ukuhani ulivyo ndani ya moyo wa makuhani. Yaani badala ya kusema mkome na mimi ninawapiga na ukoma mwingine, anamuomba Bwana. Na ndio maana nimekuambia unaweza ukaona kama saa zingine wanyonge fulani, lakini wana nafasi kubwa kuliko maelezo. Mungu awabariki makuhani wa Bwana. Mungu awabariki wapakwa mafuta. Mungu awabariki ninyi ambao mnashughulika na maisha yetu ya kiroho. Mungu awakumbuke sana. Angalia, anasema Musa akamlilia Bwana akasema, mpoze e Bwana, nakusihi sana. Sikiliza, hawa ndio waliomuumiza, hawa ndio waliomjeruhi, hawa ndio waliompaka matope, wamemsimanga na kumsema vibaya, lakini halipi ubaya kwa ubaya. Huu sio moyo wa kawaida, ni moyo wa Mungu mwenyewe. Na ndio maana nimekuambia ukiwagusa hawa umemgusa Mungu. Angalia, anamwombea rehema. Bwana akamwambia Musa, je, kama baba yake angelimtemea mate usoni tu, hangaliona aibu muda wa siku 7? Na afungwe nje ya kambi muda wa siku 7, kisha baada ya hapo ataletwa ndani tena. Tafsiri yake, ajifunze kwanza, awe na nidhamu, awe na adabu. Akafungwa siku 7. Basi Miriam akafungwa nje ya kambi muda wa siku 7, wala watu hawakusafiri hata Miriam alipoletwa ndani tena. Tafsiri yake ni nini? Kumbuka wako jangwani, wako safarini. Kwa hiyo alipofungiwa, manake Israeli wakasitisha safari. Kwa hiyo kuna namna ambavyo unaweza ukakwamisha mkwamo wa vitu vingi tu kwa sababu mtu mmoja ameamua kuwasema watumishi wa Mungu. Kwa hiyo ilibidi Miriam asubiriwe apone. Angalia mstari wa 16. Baada ya hayo watu wakasafiri kutoka Hazeroth wakapiga kambi nyika ya Parani. Nilichotaka ukione kwenye hiyo mistari 16, madhara ya kuwanyoshea makuhani vidole. Muda wetu hautoshi, lakini tukikupata neema siku ya Ijumaa tutaanzia hapo kutafsiri kilichoko kwenye hiyo mistari 16, madhara ya kuwanyoshea, kuwasema vibaya, kuwaumiza mioyo watumishi wa Bwana. Uliye mwaminifu Baba yetu, tunakubariki mno. Wema wako, fadhili zako ni kubwa kuliko akili na fahamu zetu. Wewe unazidi yote Baba, wewe ni yote katika yote. Asante kwa ajili ya msikilizaji wangu huyu mmoja ambaye amejifunza kitu katika hili, na kuna mahali e Bwana ameelewa amekosea. Kama Miriam na Haruni walivyokosea, uturehemu pale tulipowaumiza, tulipowajeruhi, tulipolalua mioyo ya makuhani, wapakwa mafuta wako, watumishi kwenye ufalme wako uliowabebesha siri zako. Turehemu Bwana, tutakase Yesu, tuoshe kwa damu yako. Ile neema na fadhili zako zituatamie na kutufunika. Lakini wape wepesi watumishi na makuhani tuliowaumiza. Achilia moyo aliyokuwa nao Musa, akaomba rehema na toba kwa niaba ya Miriam aliyekuwa amepigwa ukoma mweupe.
Mungu, tunajua hiyo dhamana umeiachilia kwao kutamka neno likawa, na hasa kutoka kwenye mioyo yao iliyoumizwa. Wape wepesi wa kutamka neno ili tupate kupona, tufunguliwe, tuachiwe huru kwenye vifungo hivi na uteka huu. Yesu, tusaidie kwa neema yako. Asante kwa ajili ya Mkristo mmoja ambaye amegundua hilo na kufanya matengenezo mbele zako. Mrejeshe Bwana vilivyopotea, katika jina la Yesu na damu ya Yesu tunaomba tukiamini na kupokea, amen.